Oi, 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 mambo vipi? Karibu sana kwenye Rasha Rasha. Michael Jackson anafanyiwa biopic kuhusu maisha yake ya muziki na kabla ya kuwa mwanamuziki pia. Lionsgate na director Antoine Fuqua wanaonyesha maisha ya mwanamuziki huyo nguli katika filamu itakayoitwa Michael. Akielezea zaidi project hiyo, Fuqua amesema maisha yake ya kwanza kwenye filamu ilikuwa ni music videos na bado anaamini kuchanganya music videos na filamu ndiyo eneo analolimudu zaidi na kufanya kitu kizuri ukilinganisha na namna nyingine ya ufanyaji wa filamu. Katika wanamuziki wenye historia kubwa zaidi kwa sasa, bila shaka Michael Jackson yuko juu sana katika listi hiyo, akifuatiwa na Whitney Houston ambaye tayari filamu yake ya maisha yake ilishatoka ikiitwa I Wanna Dance With Somebody. Kihistoria, Michael Jackson ana jumla ya tuzo 834 akiwa ni msanii mwenye tuzo nyingi zaidi, akifuatiwa na Beyonce mwenye tuzo 660 na Whitney Houston tuzo 657. Kama kuna movie ya horror yenye story nzuri na ya kuvutia kwa mwaka 2023, basi hiyo si nyingine bali ni Megan, bonge moja la dubwasha. Sasa habari njema ni kuwa mzigo unaandaliwa part 2 na tayari washatoa taarifa za kutoa filamu hiyo mwaka 2025. Movie hii ya Megan Part 1 ipo sinema kwa sasa na inafanya vizuri mno kutokana na idea yao ya filamu hiyo kuwa tofauti sana katika horror movies nyingine. Baada ya Will Smith kutoa Emancipation, sasa ni zamu ya mkewe bibie Jada Pinkett Smith kutamba na series ya African Queens. Series hii itakayoonekana kupitia Netflix itaanza kuenda hewani Februari 15 mwaka huu. Ni series itakayogusa maisha ya wanawake ambao ni icons wa Afrika. Kwa season ya kwanza pekee itazungumzia maisha ya Njinga, mwanamke jasiri na shupavu. Mnamo karne ya 17 aliongoza dola ya Ndonga na Matamba nchini Angola. Njinga alikuwa mtawala wa kwanza kabisa wa kike katika nchi hiyo ya Angola. Chad Stahelski anayefahamika kama director wa movies za John Wick atamdirect Michael B. Jordan katika project inayofuata ambayo ni sequel ya Tom Clancy inayoitwa Rainbow Six, ikiwa ni mwendelezo wa filamu ya Without Remorse iliyotoka mwaka 2021. Morgan Freeman na Nicole Kidman wanakutanishwa kwenye project mpya ya Paramount Plus. Ni series ya Lioness inayozungumzia maisha halisi ya shirika la ujasusi CIA. Kidman atakuwa afisa mpelelezi wa CIA aliyejiunga kumnasa gaidi ambaye yuko ndani ya kampuni hiyo au shirika hilo la kijasusi, huku Morgan Freeman akicheza kama US Secretary of State anayejulikana au anayeitwa Mullins. Baada ya mfululizo wa tuzo kibao za Golden Globe kwa series ya Abbott Elementary iliyokuwa na season 1 na season 2, sasa ABC wametangaza season 3 iko njiani, wadau wake wakao mkao wa kula tu kwa sababu mzigo huo unakuja. Wakati Quinta Brunson akishinda tuzo ya Best Actress Comedy Series kupitia Abbott Elementary, mwigizaji mwenzake Tyler James Williams ameshinda Best Supporting Actor in Musical, Comedy or Drama Television Series, na hii inakuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kupata tuzo ya Globe au Golden Globe. Huyu anafahamika zaidi kwenye series nyingine maarufu ya comedy ya mwaka 2005, Everybody Hates Chris, aliyecheza kama Chris mwenyewe, ikiwa ni sitcom inspired by legend comedian Chris Rock, mzee wa makofi. Ted Lasso season 3 nayo inatarajiwa kutoka mwezi wa 6 mwaka huu, na safari hii mchuano utakuwa ni mkali kati ya Nate dhidi ya Ted. Najua kwa wataalam na wanaofuatilia wananielewa, hao majamaa wana kama ligi yao binafsi katika series hii ya vichekesho. Ni bonge moja la dude, usilikose tafadhali. Endapo utafika mwezi wa 6 panapo majaliwa, basi tuicheki tuangalie maujanja mengi sana ambayo yamefanyika humo. Kwa leo tuishie hapo kwenye Rasha Rasha, endelea kufuatilia. Bye bye.